Dhambi, tumeshindwa kumtambua au kumuona Yesu Kristo, kama Injili ilivyotuambia kwamba Zakayo asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Maana yake ni kwamba kila mara tunapoishi ndani ya dhambi kwa muda mrefu, kwa maisha ya kiroho tutafanywa kuwa watu wa kimo kama Zakayo. Tutakuwa wafupi sababu ya dhambi. Tutashindwa kumuona Yesu Kristo kwa sababu tunaishi ndani ya dhambi. Ndio sababu tunamuomba Mungu Mwenyezi, kama alivyopeleka wokovu katika nyumba ya Zakayo, kwamba mahali hapa patakatifu Mungu atuletee wokovu katika maisha yetu, kwamba maombi tunayoomba tangu wiki iliyopita yawe ni maombi kufananishwa na mti yule Zakayo alipanda, kwamba apate nafasi ya kumuona Yesu Kristo. Tusikae tu, lakini tujiambie kwamba kwa maombi ninayoomba siku ya leo, maombi yanisaidie kama mtu ulivyomsaidia Zakayo, alipanda na kupata nafasi kumuona nani? Yesu. Kwamba na mimi siku ya leo maombi yanipandishe, kwamba mimi nipate nafasi au niwe mtu mrefu na kumuona nani? Yesu Kristo katika maisha yangu. Lakini sisi kwa kumuona Yesu Kristo ni lazima kwamba tuwe wanyenyekevu. Zakayo alijitambua kwamba kwa kweli ni mtoa ushuru au alikuwa mtu wa kuibia watu hela au pesa. Na kwa hivyo na sisi tunaomba ya Mungu Mwenyezi tarehe ya leo kwa unyenyekevu tunakuomba utusaidie kwamba tupate wokovu katika maisha yetu, katika nyumbani zetu, kwamba na sisi tupate. Mungu Mwenyezi, tunajua kwamba wewe umesikia kilio cha watoto wako, umesikia maombi ya watoto wako na umeona machozi yetu. Na kwa hivyo kwa unyenyekevu tunasema kwamba sisi ni watu wa dhambi, lakini ujio wako ni kwa ajili ya maisha yangu au mimi mwenye dhambi. Na kwa hivyo kwa unyenyekevu na kuomba kwamba na wewe upite karibu na nyumba yangu, upite karibu na maisha yangu, kwamba nipate nafasi ya kukutazama. Lakini sio kukutazama tu, kwa sababu wewe ni nuru ya hapa ulimwenguni. Ninakuomba kwamba kila mara ninapokutazama nuru yako iniletee wokovu, kushinda uovu wote, kushinda giza ya maisha yangu, kushinda mambo yote yanayoniteseka, kwa sababu wewe ni nuru na wokovu wangu. Na kwa hivyo Yesu Kristo, tunakuomba kama ulivyomuonea huruma Zakayo, na kama tunavyojua kwamba katika huruma ya Mwenyezi Mungu hatuwezi kupata mpaka. Huruma yako ni huruma kwa ajili ya watu wote. Na kwa hivyo Yesu Kristo, na sisi tuko kama watoza ushuru kama Zakayo. Tumedanganya watu mara nyingi sana. Tumetumia maneno machafu kwa watu wengine. Tumeshindwa kuwasamehe watu wengine au ndugu zetu. Lakini siku ya leo tunakuomba Yesu Kristo kwamba utusaidie sisi tupate nguvu za kuwasamehe wale waliotukosea, ndio tupate msamaha na sisi. Tunakuomba maombi yetu, maombi ya siku ya leo yawe ni maombi ya kutupandisha juu ya mti, na ndio tupate nafasi ya kukutambua. Na kila mara tunapokuita Yesu Kristo, tunaomba kwamba utuletee wokovu. Kila mara tunapoita jina lako tupate wokovu. Tunakuomba Yesu Kristo kwamba sisi tuwe Wakristo wa matendo, Wakristo wa kuzaa matunda mema, kwamba mti mzuri wataujua kwamba ni mti mzuri kupitia kwa nini?
Kwa matunda. Na sisi watujue kwamba ni Wakristo sababu ya maisha yetu au matendo yetu, kwamba ni Wakristo kwa sababu ya matendo yao. Na sisi tunaomba kwamba tuitwe Wakristo kwa sababu ya matendo, sio kwa sababu tunaenda kanisani au tulibatizwa, lakini kwa matendo yetu sisi tuitwe Wakristo. Tuangalie na maisha ya watu wa Ninawi. Wakati Mungu alimtuma Yona katika nchi ya Ninawi, alihubiri kwa watu wa Ninawi, na kwa kweli baada ya kuhubiri watu wa Ninawi walimuongokea Mungu, naye aliwasamehe. Na sisi tunaomba ye Mungu Mwenyezi, baada ya kusikia neno lako, utusamehe dhambi zetu. Tuwe watu wa tayari kutambua kwamba sisi ni wenye dhambi, lakini pia kuomba msamaha na nguvu za kuwa na matendo mema, kama mfalme wa Ninawi alivyokuwa tayari na kuwaalika watu wake kwamba watubu wao waombe msamaha kwa Mungu Mwenyezi. Tusome kitabu cha Yona, Nabii Yona sura ya 3 aya ya kwanza au mstari wa kwanza hadi ya 10. Yona sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ya 10.
Kitabu cha Yona sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi, na kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa ni mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja. Akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe, bali wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke, kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili tusiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Neno la Mungu.
Mungu aliona matendo yao. Ni kutukumbusha kwamba kwa kweli Ukristo wa ukweli ni matendo. Mungu ataona matendo yetu baada ya kuomba msamaha, baada ya kwenda kwenye sakramenti ya kitubio. Ni lazima kwamba sisi tuwe na matendo tofauti kama watu wa Ninawi, kwamba walichukua njia nyingine tofauti na njia ya zamani. Sasa ni wakati wa kuchagua Njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wakati wa kuchagua kutembea njia ya kutuelekea mbinguni. Ni wakati wa kuchagua njia ya kupeleka kwa Mungu Mwenyezi. Ni wakati wa kuacha njia ya zamani kama watu wa Ninawi walivyokuwa tayari. Yona alitangaza kwamba kama hawataki kutubu, baada ya siku 40 wataona mkono wa Mungu Mwenyezi, lakini sio wa baraka, ni mkono wa kuwakumbusha kwamba walitenda nini? Dhambi. Na ni siku ya kwanza walisikia habari hiyo, watu wa Ninawi walitubu. Na sisi tusichukue muda mrefu kutubu au kwenda kwenye sakramenti ya kitubio au kuomba toba. Msamaha kwa Mungu Mwenyezi ndio ufunguo wetu wa baraka. Kama tunataka kuwa na baraka katika maisha yetu, tuko na ufunguo moja: msamaha, kuomba toba au kuomba msamaha. Kuomba msamaha. Angalieni mfalme wa Ninawi kwamba alitoka katika kiti cha enzi. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba Mungu ni Mungu mwema na alijinyenyekeza mbele ya Mungu Mwenyezi. Na sisi tu wanyenyekevu mbele ya Mungu Mwenyezi, tuombe msamaha kwa Mungu Mwenyezi kama mfalme wa Ninawi alivyojinyenyekeza na kuomba msamaha. Aliacha mambo yote. Kwa nini? Kwa sababu alijua kwamba uchumi wake ni uzima wa milele. Uchumi wake ni kuurithi uzima wa milele. Ndio sababu aliacha kiti chake cha enzi. Na kwa hivyo, ndugu zangu katika Kristo, ni nini tutaacha siku ya leo kwamba sisi tuurithi uzima wa milele? Ni kitu gani kinatusumbua kwamba sisi tushindwe kuingia katika ufalme wa Mungu? Tumuombe Mungu Mwenyezi kwa dakika chache, tusimame tuombe sala ya toba, kwa sababu ndio ufunguo. Bila kuomba ufunguo wa Mungu Mwenyezi hatuwezi kukaribisha neema na baraka katika maisha yetu. Tumuombe Mungu Mwenyezi kwamba maombi yetu yatusaidie kupaa mbinguni. Maombi yetu yatusaidie kumuona Yesu Kristo kama Zakayo alivyopata nafasi ya kumuona Yesu Kristo, kwamba kila mara au baada ya kukutana na Yesu Kristo tuwe na matendo tofauti. Zakayo baada ya kukutana na Yesu Kristo aliwarudishia watu pesa yao, aliwarudishia watu wale aliowaibia. Ndio sababu katika sakramenti ya kitubio mara kwa mara watakuambia kwamba uende uombe msamaha kwa yule mtu uliyomfanya vibaya, na baada ya kuomba msamaha ndio utapata baraka. Na sisi tuombe tuwe na neema ya Zakayo kwamba baada ya kukutana na Yesu Kristo tuwarudishie watu amani yao. Tumuombe Mungu Mwenyezi.
Ee Mungu, niumbie moyo safi. Ee Mungu, niumbie moyo safi. Ee Mungu, niumbie moyo safi.
Sogea mbele za Mungu kwa toba
Ee Mungu, niumbie moyo safi.
na uimbe wimbo huo kwa imani.
Ee Mungu, niumbie moyo safi. Ee Mungu, niumbie moyo safi. Imba kutoka ndani na kwa imani kabisa. Uniumbie moyo safi. Ee Mungu, niumbie moyo safi. Niko mbele zako. Uniumbie
Alipotafakari alikwenda kumtafuta Yesu, akapanda kwenye mti, aibu kwa sababu ya ufupi wake. Angalia maisha yako. Tumepata nafasi hii, na hii ni nafasi adimu sana kwenye ulimwengu wa roho. Liko jambo Mungu anataka kutenda kwenye maisha yetu leo. Sisi ni akina Zakayo wengine, sisi ni akina Zakayo kwenye maisha yetu. Mwenendo wako unafanana na Zakayo, iko namna unafanana na Zakayo, unafanana kwa matendo, unafanana kwa maneno, unafanana kwa kutotimiza wajibu. Leo Mungu anataka kutuumbia moyo safi, moyo uliopondeka, moyo usiojiinua, moyo unaotafakari, moyo ambao unatafakari na kujiona wewe ni mzambi. Ukijiona wewe si mzambi na ukaona hauna sababu ya kutubu, unamfanya Mungu kuwa muongo. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye aliyemwagiza Yona kwenda katika mji wa Ninawi ndiye yule yule anayekuagiza wewe kwenda kwenye familia yako, kwenda kwenye moyo wako. Tafakari kwa kina. Wako wapi wanaotafakari kwa kina? Tafakari kwa kumaanisha, ikiwa katika kilindi cha moyo wako, acha kutafakari kwa juu juu. Bwana ametupa neema hii, inawezekana isipatikane tena, yawezekana isipatikane tena, yawezekana isipatikane tena. Ndugu zangu, tusogee kwenye kiti cha rehema, tusogee kwa Mungu kwa toba. Anza kutubu ndani.